Good news kutoka makao makuu ya nchi, ni si mahali mengine ni Dodoma, ambapo leo tumezindua hoteli mpya kabisa, hoteli ya kisasa inayofahamika kwa jina la Esperanza Hotel ambayo imezinduliwa hii leo tarehe 7 ya mwezi wa 5 mwaka 2022. Na pia mkurugenzi ameweza kuzungumza mambo mbalimbali kuhusu hoteli hii. Sidhani kama utaweza kukosa kufika mahali hapa. Ni sehemu ambayo imetulia, sehemu ambayo ni kwa ajili ya kifamilia, ipo kwenye utulivu wa hali ya juu sana.
Mimi naitwa Melei Saidi, lakini mara nyingi naitwa Meleki. Yeah. Ni mkurugenzi wa Royal Village Hotel na Esperanza Hotel, lakini pia ni mkurugenzi wa Royal Village Logistics, yani kampuni ya usafirishaji wa mizigo. Hotel Esperanza ni tawi la Royal Village Hotel na ni hoteli ambayo tumeijenga baada ya kufanya utafiti kwamba aina ya wateja tunayowataka. Hii ni hoteli ambayo iko kwenye makazi ya watu, kwa hiyo aina yake ya huduma na ujengwaji unaendana na makazi ya watu. Kwa hiyo tutarajia hapa kuwa hoteli ambayo inakuwa na vurugu au kumbi za burudani ama nani yoyote ambayo itawadisturb wakazi wa hapa. Kwa hiyo ni hoteli ambayo imejengwa kukidhi mahitaji ya kulala, restaurant na bar ya kistaarabu kabisa. Hii ni baada ya kupata maoni tuna utaratibu wa kuchukua maoni ya wateja wetu pale Royal Village. Kwa hiyo baada ya kuchukua maoni kwa mwaka mzima ndo tulipata hiyo idea, ilianzia hapo kwamba wapo aina ya wateja wanataka utulivu, wapo aina ya wateja wanataka kukaa nje kidogo ya mji kwenye msongamano. Yeah. Support ya serikali ni kubwa kwa sababu mfanyabiashara au mwekezaji anahitaji utulivu, vibali kutoka kwa muda na vote vinapatikana, na zipo support nyingi, wanakuja wanakagua hatua, wanatoa ushauri, mnaendelea. Huu ujenzi tumeuanza rasmi tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2021. Kwa hiyo ujenzi tunawakaribisha waje hoteli Esperanza, hasa wale wateja wa kifamilia au wateja wenye mazungumzo wanahitaji utulivu, wanaweza wakaupata hapa, wanahitaji kustarehe, kuna wapishi waliobobea. Na lengo letu sisi tunaishindanisha sasa hii Hotel Esperanza na Royal Village Hotel, kuanzia wahudumu, wafanyakazi na management, ili tupate kitu bora zaidi. Kwa hiyo hizi timu mbili zinashindana zenyewe kwa zenyewe kupata huduma bora.
Kama nilivyokuambia ndugu mpenzi mtazamaji, Esperanza ni sehemu tulivu, sehemu ya kurefresh akili yako, sehemu ya kubadilisha mawazo na watu tofauti tofauti. Sidhani na sina uhakika kama utasita kufika sehemu hii. Mimi nimeshafika, nimeshamaliza la kwangu. Bado wewe ndugu mpenzi mtazamaji, karibu Esperanza.